Wana himaya wote wa himaya ya Kiandege.
Laana ya mfalme, laana ya mfalme, laana ya mfalme.
Nililia mwenyewe nimepewa, nililia mwenyewe nimepewa, nimepewa, nililia mwenyewe nimepewa, nililia mwenyewe nimepewa, nililia mwenyewe. Nililia mwenyewe nimepewa, nililia mwenyewe nimepewa, nililia mwenyewe nimepewa. Uganga wangu uganga,
Wako uganga,
ikanipanane uganga,
kakupa bibi uganga,
uganga wangu uganga,
uganga wako uganga,
ikanipanane uganga,
kakupa bibi uganga,
uganga wangu uganga,
uganga wako uganga, uganga wako uganga,
ikanipanane uganga,
kakupa bibi uganga,
uganga wangu uganga,
uganga wako uganga,
ikanipanane uganga,
kakupa bibi uganga,
uganga wangu uganga,
uganga wako uganga,
ikanipanane uganga,
kakupa bibi uganga,
uganga wangu uganga,
uganga wako uganga,
ikanipanane uganga,
kakupa bibi uganga,
uganga wangu uganga,
uganga wako uganga,
ikanipanane uganga, uganga wangu uganga,
uganga wako uganga,
ikanipanane uganga, uganga wangu uganga,
bibi uganga, uganga wako uganga,
ikanipanane uganga.
kakupa bibi uganga.
Ya ndege.
Ardhi iliyotukuka.
Wanahimaya Kiandege. Kiandege. Kaeni wanahimaya wangu. Mbona mahudhurio ni machache sana? Nimemtuma mpiga la mgambo apite wakusanye katika kila kaya. Nilitegemea nitaona mahudhurio ni makubwa kwa sababu ni jambo nyeti sana tunalotaka kuzungumza na ninyi. Lakini naona wanahimaya ni wachache sana mlokuja. Au ni kwa sababu ya hii minong'ono nong'ono unayosikia pembeni pembeni huko kutokana na huu utawala wangu? Hili jambo nitalifuatilia. Tuachane na hayo. Wanahimaya wangu, najua mmeshtushwa na wito wa ghafla, lakini nyote ni mashahidi juu ya yale yanayoendelea hapa himayani kwetu kwa kipindi kirefu sasa. Ila leo na habari njema kwenu. Shangilieni basi, hata kushangilia jamani. Ndugu zangu wanahimaya, naona tumepata na neema ya mvua. Nina imani hili jambo tunayoenda kulifanya litakuwa lina neema. Yobe,
Na mtukufu.
Kamlete huyo kijana.
Nani apinge amri yako mtukufu?
Jamani, ni kwa kipindi kirefu sana tumekuwa tukitafuta kijana mdogo mwenye mvi ili atolewe kafara kwa ajili ya kuondoa laana iliyoikumba himaya yetu. Kijana mwenyewe ameshapatikana. Hivyo basi atanyongwa hadharani, kisha atakatwa kichwa, kitafukiwa mtoni na mwili wake utatupwa kwenye maji yanayotiririka. Nadhani baada ya hapo hali itarudi kuwa kama zamani. Askari,
Na mtukufu.
mpeleke kwenye kitanzi.
Na imani ya awamu hii vijana wangu hawezi kuniangusha.
Ni kweli mfalme wangu, Gamba na Muta ni maaskari hodari sana, na imani atakuja na huyo kijana.
Napenda iwe hivyo, maana himaya yetu imeteseka kwa kipindi kirefu sana.
Kweli mfalme wangu, lakini una uhakika huyo kijana akipatikana mambo yatakuwa sawa?
Ndio mizimu ilivyotuelekeza. Tangu lini mizimu ya himaya yetu ikatudanganya?
Ni sawa mfalme wangu, kikubwa waje naye hapa.
Nani apinge amri yako mtukufu?
Nyanyuka.
Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana, na sijui kwa nini sikufahamu mapema, ila naamini hata sasa bado ni wakati muhimu sana. Hakika wewe ni mzuri, ninakupenda
Nakupenda pia.
kweli. Niko tayari hata kutoa maisha yangu ili niishi na wewe, kwani ni mwanamke ambaye umeziteka hisia zangu.
Kweli.
Yeah.
Nafurahi kusikia hivyo.
Nakupenda. Hmm? Nini?
Nataka unikisi.
Hmm? Unapenda mambo hayo? Hmm? Umeridhika eh? Ah! Binti mfalme, hakika umeuteka moyo wangu. Nani mwingine katika dunia hii nitakayeweza kumpenda kama wewe? Hakika, hakika, hakika hayupo zaidi yako. Wewe pekee ulizishika hisia zangu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hmm? Umeridhika kweli? Hmm? Basi sawa kama umeridhika.
Haya, mnyongeni.
Aye, Makoye we, oh Makoye, na naifute machozi kiandege, ewe Makoye we, nani aifute machozi kiandege, ewe Makoye, wanaimaya wamekoswa nuru, unaoyafanya ni zaidi ya kufuru. Unatumia vazi lako la ufalme kama fimbo kwa wanyonge, unadhulumu mali zao, unawanyima tonge. Himaya inakupa lawama, wengine wanasema unalana, unalana. Mfalume Makoye.
Makoye, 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 nimekuita mara tatu, ewe mfalme katili. Hivi unadhani kuwatesa wanahimaya ndio kuitwa jasiri? Unajidanganya.